Waziri wa Nishati Dr. Medard Kalemani amelitaka shirika la umeme nchini kuacha visingizio vya ubovu wa miundombinu ya umeme hapa nchini ambayo inapelekea umeme kukatika mara kwa mara, maana serikali inawekeza kiasi cha kutosha katika sekta hiyo ya nishati. Taarifa zaidi kuhusiana na kauli hiyo tunaye Junior Mwemezi kutoka mkoani Kagera.
Akiwa wilayani Ngara kwa shughuli ya uzinduzi wa gridi ya taifa, Waziri Kalemani amemtaka mtendaji mkuu wa shirika la umeme nchini TANESCO kusimamia kwa ufanisi ili kuondoa kero ya umeme kukatika mara kwa mara.
Mara transformer imeanguka, mara nguzo imeanguka, mara nyaya zimekatika, na sisi tupo. Tusikubaliane na hilo. Kwa hiyo niwaombe sana, ruti zote zenye nyaya, zenye nguzo, wekeni task force za kufuatilia. Tusubiri nguzo ianguke. Kuanguka kwa nguzo itakuwa imeshaleta shida tayari. Kwa hiyo tuhakikishe matatizo haya hayajitokezi. Kwa naomba mkurugenzi mkuu ili lisimamie. Lakini vinginevyo nawapongeza sana kwa kazi kubwa mlioifanya.
Baadaye Waziri Kalemani, baada ya ukaguzi wa miundombinu ya umeme, akafanya uzinduzi wa gridi ya taifa. Baada ya uzinduzi huo, Waziri Kalemani akapata fursa ya kuongea na wananchi wa wilaya ya Ngara pamoja na watendaji wa shirika la umeme nchini TANESCO, na hapa anaweka bayana faida ya uzinduzi wa gridi hii ya taifa.
Mwisho wa mwezi huu Watanzania watakuwa wanatumia umeme wa aina moja wa gridi ya taifa kutoka Mtwara mwisho wa Tanzania upande wa kusini mpaka Ngara mwisho wa Tanzania upande wa magharibi.
Mhandisi Martin Maze ni meneja wa TANESCO mkoa wa Kagera. Yeye anaweka bayana gharama ambazo zimetumika katika ujenzi wa mradi huu wa umeme.
Gharama za mradi wa Orio. Ufungaji wa mitambo ya kufua umeme uligharimu euro milioni 5,343,750, ambazo katika fedha za Kitanzania zilikuwa ni shilingi bilioni 12 na milioni 825.
Uzinduzi wa gridi ya taifa unaelezwa kuwa mwarobaini wa tatizo la umeme kukatika mara kwa mara ambalo limekuwa na changamoto kubwa hapa katika mkoa wa Kagera. Junior Mwemezi, Azam News, Kagera.